Makundi yote ambayo tuliwaalika, tukianza viongozi wa bodaboda pamoja na wao wenyewe wanaoshughulika na hii shughuli ya bodaboda. Tutambue uwepo pia wa wabeba mizigo wote wanaojishughulisha na shughuli hii, mama lishe, lakini wenzetu ambao wamejiajiri kwa ajira ya uandaaji wa kokoto, madalali, ndugu zangu wa bajaji, maafisa usafirishaji wote, nimeona na bahati nzuri nimemwona mwenyekiti wenu hapa, lakini makundi maalum ya walemavu mliopo hapa, ndugu zangu wa machinga, akina mama kutoka kwenye makundi mbalimbali kule sokoni, tarafani na sehemu zingine, lakini pamoja na mama zangu wale wa mashineni, natambua mpo hapo, natambua uwepo wenu, na waalikwa wengine wote mliopo mahala hapa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu niliyesimama mbele yenu, kwa majina naitwa Patali Shida Patali, ndiye mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini. Nina mambo mengi ya kuzungumza na nyinyi, lakini kwa kuwa ni mpenda maendeleo, nitatumia muda mfupi sana ili tukaendelea kuchapa kazi kwa ajili ya kujiletea maendeleo sisi wenyewe. Niwashukuru kwa uchaguzi wa madiwani, lakini niwashukuru sana pia kwa kumpa kura nyingi za heshima Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nipo hapa kuomba ushirikiano, lakini kuwaeleza falsafa yangu kama mbunge wenu mpya ambaye kwa takriban miaka zaidi ya 40 tangu kuanzishwa jimbo la Mbeya Vijijini 1982, Mbeya Vijijini mmeandika historia ya kumpata mbunge kijana wa rika kama langu. Nafahamu mna matarajio makubwa, mna matamanio makubwa. Zaidi ya yote, mnamtazama Patali si kama Patali, mnamtazama Patali kama kioo cha vijana, mnamtazama Patali kama daraja la vijana, mnamtazama Patali kama mtu aliyebeba maono yale ambayo vijana wengi wanatamani wayafanye na yalete tija kwa wananchi. Natamani jimbo la Mbeya Vijijini liwe jimbo tunalosikilizana, tunakubaliana na tunafanya letu moja. Na hayo maono nilionayo, mbeba maono na nitakayekuwa kiongozi wa hayo kwa vitendo ni mimi mwenyewe niliye mbele yenu, ambaye ndiye mbunge wenu. Nimejiandaa vizuri kuhakikisha tunaweka nguvu kuwainua vijana katika maana ya ajira. Tunahakikisha tunaweka nguvu kuwainua akina mama na kuwawezesha wafanye shughuli zao mazingira yaliyo salama, lakini pamoja na kuwawezesha mitaji pale inapobidi, kwa kuzungumza na wadau mbalimbali, lakini pia kwa kuishirikisha serikali kuona inaendelea kutengeneza mazingira rafiki kwa kina mama kufanya biashara zao. Nimeanza hayo kwa vitendo. Alivyosimama hapa mheshimiwa diwani amesema, jana nilikuwa na mkutano mwingine ambao nilishiriki, ambao ulilenga kugawa madawati kupitia wadau wetu wa benki ya Stanbic, lakini kabla ya hapo jana hiyo nilikuwa na mazungumzo ya muda mrefu zaidi ya masaa 3 na kiwanda cha Mbeya Cement, na nimeorozesha viwanda vyote nitafanya navyo mazungumzo, na leo na fly kuambieni hapa tunaye pia meneja mwakilishi wa kiwanda cha Mbeya Cement atapata muda azungumze na nyinyi Namna gani kiwanda kilivyojizatiti na kujiandaa kuhakikisha kinatoa fursa kwa vijana jimbo la Mbeya Vijijini. Tunatambua kwamba kuna watu wanajihusisha na shughuli mbalimbali, bodaboda, bajaji, wale ambao ni wachimbaji wa madini ya kokoto pamoja na mchanga. Lakini tunafahamu wapo wanaofanya shughuli za madalali kama tuliofanya wa machinga. Watu hawa na makundi yote jumuishi, tukae pamoja tuangalie namna gani tunaweza tukawezeshana ili watu wa Mbeya Vijijini wapate kujikwamua kiuchumi. Lakini nipo hapa pia niwakumbushe jambo moja la msingi kwenye nchi yetu. Hii mipango yote ambayo tunaipanga leo, haya maono yote alionayo mbunge wenu, matamanio yote mlionayo nyinyi kama wananchi wawakilishi wa jimbo hili la Mbeya Vijijini, si kitu wala si chochote endapo tu nchi yetu itakosa amani na utulivu. Si kitu chochote endapo mkoa wetu na jimbo letu la Mbeya Vijijini litakosa amani na utulivu. Nipo hapa mbele yenu kama kijana wenu ambaye kwa moyo mmoja mliridhia niwe mbunge wa jimbo hili la Mbeya Vijijini, kuwasihi na kuwaomba sana tulinde amani ya nchi yetu. Tunafahamu kwamba haya yanayoendelea kwa namna moja au nyingine, kuna kutoridhishwa kwa baadhi ya mambo, ni jambo la kawaida, sababu hata kwenye familia zetu baba na mama na watoto muda mwingine hawaridhishwi na utaratibu baba anaotumia, mama muda mwingine haridhishwi na utaratibu baba anaotumia, na mama vivyo hivyo. Ni jambo la kawaida. Tuna njia nyingi za kuzitumia kufikia mwafaka kabla hatujaanza kuchochewa kuingiza nchi yetu kwenye vurugu zisizokuwa na sababu zozote. Tuna experience wa yale yaliyotokea tarehe 29. Ndimi zetu ni nzito sana kutamka, wala yastahili kusikilizwa sana. Nilikuwa nazungumza na mamangu pale, anasema ilifika siku ya tatu watoto wangu walikosa chakula kwa sababu tulikuwa ndani. Taifa hili limejengwa katika misingi ya amani, na amani hii tunayoiona leo, vijana wenzangu, hasa vijana wenzangu, haikuja kwa kudondoka. Kuna misingi ambayo ilijengewa. Tuna wajibu wa kuilinda, si kwa ajili yetu sisi. Wajibu wa kuilinda ni kwa ajili ya watoto wetu na vizazi vyetu vitakavyokuja, waje kuwa mashahidi bora kusimulia namna gani tuliilinda amani ya nchi yetu, wakakuta ipo salama kama tunavyosimulia sisi kwa takriban miaka yote. Kwa umri wangu niliyoishi, sijawahi sikia Tanzania yetu ikiingia kwenye machafuko. Leo hii kumekuwa kuna mambo mengi yanaendelea mitandaoni, na muda mwingine upo ushabiki usiokuwa na sababu za msingi. Lazima tufungue macho tuone tija ya hayo yanayozungumzwa na ukweli wake. Muda mwingine tumepata marafiki wetu majirani wanaonekana wanatujali kuliko sisi wenyewe tunavyojijali. Lazima tutafakari ukweli wa majirani zetu kutujali, kama wanatujali kweli ama kuna mara wanataka tujikwae tuanguke. Nchi hii ina rasilimali nyingi. Nchi hii ina watu waliostaarabika. Nchi hii ina viongozi wasikivu. Tutumie fursa hizi tulizonazo kama Mbeya, kama Mbeya Vijijini. Na anayasema hayo kwa sababu hata tarehe 29 Mbeya Vijijini Na sisi tulipata hiyo dhahabu, si kweli? Ningetamani sana toka nimeapa nimeanza kazi, na naweza nikawatajia mikutano niliyofanya, na yote ni ya kimkakati kuhakikisha kwamba tunatengeneza jimbo la Mbeya Vijijini mahala salama, mahala sahihi, mahala pa ahadi kuishi kila ambaye ni mwana Mbeya Vijijini, yeye na watoto wake. Napambana sana. Nataka niwaombe muungane na mimi, na nyinyi nafasi yenu ni moja tu, kuhakikisha mnalinda amani. Yeyote ambaye atazungumza tofauti na amani awe adui yetu, ili mikakati tulionayo tuifanye kwa pamoja kwa utulivu, ili tulinde watoto wetu, ili tulinde mama zetu, ili haya yaliyotokea tusiyaruhusu yakatokea tena.